Kwamba Wizara ya Elimu inatarajiwa kutangaza mikakati ya kufungua vyuo vikuu huku ikibainika kwamba huenda visifunguliwe Septemba mosi kama ilivyotarajiwa. Na kama anavyotuarifu Makori Ongechi, wahadhiri wa vyuo vikuu sasa wanataka masomo mtandaoni kusitishwa na wanafunzi kurejelea masomo kamili watakaporejea vyuoni.
Janga la korona na athari zake zinazidi kutatiza na kuahirisha mipango kadhaa. Sekta ya elimu nchini ikiendelea kuathirika. Awali vyuo vikuu viliratibiwa kufunguliwa Septemba mosi baada ya kufungwa kwa muda, lakini sasa huenda hilo litasalia kuwa ndoto. Kauli ya rais hapo jana ikitoa ishara tosha.
Waziri wa Elimu Profesa Magoha waweze kupatia wazazi, waweze kupatia wanafunzi na watoto wetu wote vile tutaendelea na mambo ya elimu tukisonga mbele.
Duru zimeiarifu runinga ya Citizen kwamba kamati maalum inayoshughulikia elimu imefanya vikao kadhaa tangu jana kujadili swala hilo, ambapo imebainika kuwa vyuo vingi haviko tayari kuwapokea wanafunzi na kwamba endapo hilo litafanyika katika wakati ambapo taifa linaendelea kushuhudia idadi kubwa ya virusi vya korona, basi itahatarisha maisha ya wanafunzi na wafanyakazi wa vyuo hivyo. Baadhi ya vyuo vikuu kama kile cha Nairobi vikiwa tayari vimesema kwamba haviko tayari kuwaruhusu wanafunzi kurudi shuleni, kutoafikiwa kwa maagizo yaliyowekwa ili kukabiliana na maambukizi ya COVID-19 vyuoni ikiwa kigezo kikuu. Ni hivi majuzi tu ambapo waziri wa elimu alidokeza ni chuo kikuu kimoja tu kilicho tayari kufunguliwa.
Online teaching is a fail if you are achieving 40%.
Aidha, suala la kuendeleza masomo ya dijitali sasa likiwa sawa na mwiba kwa wahadhiri. Katibu wa chama cha UASU katika chuo kikuu cha Nairobi, Daktari Richard Bosire, anasema ni idadi ndogo mno ya wanafunzi inayofuatilia masomo mtandaoni na kwamba wahadhiri wanatumia gharama yao binafsi kuendeleza masomo hayo.
But you cannot just test a piece that you had already covered before the COVID closed down. So we are saying it will be compromised. In fact, I have even consulted with the organization that registers students who are our graduates, like the veterinary board and other boards, who have said they will not at that point recognize our graduates if we proceed in that manner.
Na kabla ya mwishoni mwa wiki hii ambapo Wizara ya Elimu inatarajiwa kutoa mwongozo mpya wa ufunguzi wa vyuo vikuu nchini, suala la masomo mtandaoni linaibukia, huku sasa wahadhiri wakitaka suala hilo kuangaziwa kwa karibu. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika chuo kikuu cha Nairobi.